Hali gani na karibu katika Jamii Leo, sehemu ambayo tunakuangazia habari kubwa ambazo tumezipa kipaumbele katika mtandao wetu wa JamiiForums. Jina langu ni Khadija Mzee.
Mimi hapa ni Ramadhan Goda, na moja kwa moja leo tuanzie huko mkoani Pwani ambapo kuna uhakiki wa vyeti. Tunaambiwa kwamba watumishi 3600 wapo katika hatihati ya kukosa mishahara.
Uhakiki wa vyeti vya watumishi wa umma mkoani Pwani kuwaweka watumishi 3,600 kwenye hatari ya kukosa mishahara ya Agosti mwaka huu baada ya kubaini mapungufu katika taarifa zao.
Na hayo yamekuja wakati waziri wa nchi ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma Angellah Kairuki akiwa amesema kati ya hao watumishi 3569 taarifa zao za kielimu hazionekani, wakati 36 wana zaidi ya miaka 60 lakini bado wapo kazini badala ya kustaafu. 6 akaunti zao hazitambuliki na 21 vyeo vyao havijabainishwa. Hivyo haitawezekana kulipwa mishahara kuanzia Agosti hadi hapo mapungufu yao ama mapungufu ya taarifa zao zitakaporekebishwa.
Kizungumkuti hiko. Tuangalie takwimu ambapo tumeweza kukusanya zaidi ya maoni 500 huku mtazamo wa jumla 100% wachangiaji wanakemea vikali swala la watumishi hewa na kutaka zoezi lisiishie sekta hiyo tu, bali sekta zote zisafishwe na wahusika wafikishwe kwenye vyombo vya sheria.
Baadhi ya maoni tukiwa tunaangalia, tunaanza na huyu anaitwa Evelyn Salt. Yeye anasema kwamba kwa nini hatuonee huruma vijana waliosoma alafu wapo mitaani tu kazi hawana? Ha? Yeye anauliza namna hiyo, lakini anasema kwamba watumishi wasio na sifa wapishe tu wenye sifa wafanye hiyo kazi, inatakiwa iwe hivyo.
Tumwangalie mtu mwingine, huyu anaitwa LS Man, yeye anasema hii nchi watu walifaidi mema ya nchi, na mshauri Rais Magufuli akimaliza watumishi wa umma aingie kwenye sekta binafsi hasa madini. Haiwezekani bajeti yote madini yachangie 9% tu, ama kuna mtu amekinga bakuli kwa chini au kuna watu wananufaika. Tunataka wote tunufaike, mimi na Alwatani wote tunufaike.
Tuende kwa huyu mwingine. Hapana, wachangiaji wamekwisha. Tukuje kwako wewe mtazamaji, una maoni gani kuhusiana na habari yetu hii? Shiriki mjadala huu ambao unaendelea kwenye mtandao wetu wa JamiiForums kwenye jukwaa la siasa.
Na tukaangalia basi habari ya pili ambapo ni kuhusiana na masuala ya vyuo vikuu. Tunaambiwa vyuo vikuu 6 vyazuiwa kudahili wanafunzi kwa mwaka 2016 2017.
Tume ya Vyuo Vikuu hapa nchini TCU imetoa orodha ya vyuo ambavyo havitaruhusiwa kudahili wanafunzi kwa mwaka wa masomo 2016-2017.
Vyuo vilivyozuiliwa kudahili ni pamoja na hivi hapa. Cha kwanza ni International Medical and Technology University, yani IMTU, kwa programs zote.
Chuo cha pili ni St. Francis University College of Health and Allied Sciences ambao pia wamezuiliwa kufanya udahili kwa programu zote.
Chuo cha tatu ni University of Bagamoyo ama UOB, ambapo na wao pia programs zote wamesitishwa kufanya udahili huo.
Chuo cha nne ni St. Joseph University College of Engineering, yani SJUCET, na kwa programu zote.
Chuo cha tano ni University of Dodoma ama UDOM Doctor of Medicine Program, hiyo ndio ambayo imezuiliwa kufanya udahili.
Chuo kingine ni State University of Zanzibar ambao ni Doctor of Medicine program, wamezuiliwa kufanya udahili.
Tuende moja kwa moja tuangalie takwimu ambapo tumeweza kukusanya zaidi ya maoni 1320 huku mtazamo wa jumla 80% ya wachangiaji wanailaumu serikali kwa kuruhusu vyuo hivi kutoa huduma chini ya kiwango kwa muda mrefu. 20% wanaipongeza serikali kwa uamuzi huo na kuiomba iendelee na uhakiki huo wa taasisi za elimu.
Baadhi ya maoni tunaanza na huyu Garrett anasema kwani hayo mapungufu hayakuonekana mwanzo? Vipi juu ya waliosoma na kuhitimu ubora wao ukoje? Tanzania tunatakiwa tuwe na misingi thabiti iliyowekwa kwa misingi ya katiba, sheria na sera, ili kila kiongozi husika asimamie utekelezaji na sio kila ajaye abadilishe atakavyo. Lakini anasema kwamba huo ni mtazamo tu.
Na kila mtu anaruhusiwa kuwa na mtazamo wake. Huyu Sagungu 1914 anasema hivi, inakuwaje taasisi kubwa tena za serikali kama UDOM na SUZA kuangukiwa hili jumba bovu na huku viongozi wapo? Kwa UDOM kuna haja ya kufumua uongozi. Huenda kuna watu wameshazoea ofisi hapo, maana haingii akilini, kila maji taka yanatiririka kuelekea hapo. Na tuaibisha tuliomaliza hapo, kwani mitaani tunaonekana wanyonge.
Naam, je, wewe mtazamaji una maoni gani kuhusu habari hii? Unaweza kuchangia hayo katika mtandao wetu wa JamiiForums, katika mtandao wetu wa JamiiForums katika jukwaa la siasa, kukiwa habari hii bado inaendelea.
Basi tuangalie katika moja ya hoja ya wadau wetu katika JamiiForums. Yeye huyu anasema nimemsomesha, Nimemgharamikia, leo kaniacha anaolewa na mtu mwingine. Huyu ni Palesa 26.
Anasema kwamba nilijikuta na huyu binti miaka kadhaa iliyopita na tukaanza mahusiano. Alipomaliza shule na kuhitaji kwenda chuo, familia haikuwa na uwezo wa kumsomesha na mkopo alikosa. Akakosa raha na ikawa kama jukumu langu vile. Na binti alianza chuo, kila kitu nililipa ikiwemo nauli, hostel, ada na matumizi. Mapenzi yalienda vizuri, lakini baada ya miaka miwili binti akabadilika na kuwa na majibu ya jeuri.
Anaendelea kwa kusema hivi karibuni binti kaniandikia message na mnukuu hapo akisema eti na kushauri utafute mwanamke mwingine, mimi siko tayari kuwa na wewe, nikutakie maisha mema. Tena kwa herufi kubwa.
Kumbe bwana, kilichomfanya hivi ni kwamba amepata bwana mwingine na amempa ujauzito na hivi karibuni anaolewa naye.
Anasema amechukia sana na kujiuliza inakuwaje sikuona yote hayo. Sikuwahi kupenda kama nilivyompenda huyo binti na kujitoa kwake. Leo ameniacha kwenye mataa. Sijui nimfanyie kiasi gani aumie kama mimi nilivyoumia. Naomba ushauri. Wanasemaga mapenzi upofu.
Hiki chongo. Takwimu zinasemaje? Takwimu zinasema kwamba tumekusanya maoni zaidi ya 486, lakini mtazamo wa jumla ukionyesha kwamba asilimia 70 ya wachangiaji wanaonyesha masikitiko yao kwa mtoa hoja na kushauri asamehe na kusahau. Asilimia 30 kwa upande mwingine ya wachangiaji wanamlaumu kwa kuchukua jukumu la kumsomesha mchumba wake.
Haya, baadhi ya maoni ya wadau. Tuanze na huyu Muyaga. Yeye anasema duniani hapa dhuluma zipo nyingi sana. Kuzikwepa zote si rahisi. Wengine tumedhulumiwa nyumba, wengine mashamba, simu, kuku na kadhalika. Wewe umedhulumiwa penzi. Sahau, uendelee na maisha yako, fanya kama ulimsaidia yatima.
Yeye anamshauri hivyo. Lakini huyu mwingine anaitwa Uleso, yeye anamshauri, anasemaje kuhusiana na hili? Anasema pole sana mkaka kwa kuingia chaka. Ushauri wangu usamehe, mwachie Mungu, malipo hapa hapa duniani, iko siku utaleta mrejesho. Omba uzima tu na ufanye maombi, utapata akupendaye, lakini usifanye haraka kutafuta. Tulia kwanza, presha ipungue, la sivyo utaangukia chaka lingine. Hata wanawake huachwa sana kwa staili hiyo. Anakaa na mchumba na kisha mchumba anakuwa anasoma, lakini mwisho wa siku anakuja na mke.
Basi wewe mtazamaji, hayo ni maoni ya wadau wetu katika mtandao wa JamiiForums, katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Unawezekana ukatoa komenti yako hapa chini katika video hii.
Na hapo ndipo tunapoweka nukta ama kuhitimisha Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Mimi ni Ramadhan Ngoda.
Jina langu ni Khadija Mzee. Kama kawaida ni kusihi kuendelea kututupia macho katika mitandao yetu mbalimbali ya Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, yote @JamiiForums.